One Day Yes TV Online. Sisi.
Mambo vipi mtazamaji One Day Yes TV Online, kwa pale Jaro kama Jaro kipenda nite msema brand. Ikiwa mara kuingia katika screen za One Day Yes TV Online, fanya subscribe, like na comment kwa michezo zaidi. Katika siku ya leo tunapiga mastori na blaza yetu hapa. Mara tumepambana naye, tumekutana mazingira tu, atatuambia. Blaza, mambo vipi?
Ah, poa ndugu yangu, kwema?
Mzima?
Mzima kabisa.
Familia?
Familia,
Ah, nakuona kaka umedamshi.
unyama tu ndugu yangu.
Ah, kaka umetupia shilingi ngapi hapo? Gharama vyote na vyote.
Ah, mimi gharama.
Yeah.
Ah, nguo za kawaida sana tu hizi hapa, ila sijui hapo naweza nikaanza kutaja cha juu mpaka cha chini. Maana ya cha juu hichi nimechukua maana kina pensi yake.
Ah, ni wewe sasa. Yeah.
Sawa, sema tu hapa mimi nimevalia singlet.
Yeah, okay.
Ile chini yani jumla nimechukua 57.
57.
Nimechukulia na nili Dar es Salaam hapa.
Dar es Salaam.
Ya, kweli hivi.
Ah, kaka. Cheki hiyo kaptula nayo, simu, sio nchi.
Ah, kaptula nayo hii ina cha juu chake. Cha juu nimekiacha, cha chini cha juu nimekiacha nyumbani huko.
Nyumbani.
Ya, sema tu nimechanga changa tu, si unajua mixing tena sisi wapiga picha.
Yeah, okay.
Vitu kama na hivyo ndugu yangu.
Blaza, kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina mimi naitwa MG Pilato, yani ukilifungua unaitwa Mamlaka Gaidi Pilato, anaweza kujenga na kubomoa, ndo mimi hapa.
MG Pilato, Guide Pilato.
Ya,
Okay brother, kama brother tunakuona. Sijui katika familia yako ni wangapi?
katika familia yetu sisi au katika familia yangu mimi ni wangapi?
Yeah. Katika familia yako wewe ni wangapi?
Mimi ni wanne.
Wewe ni wanne.
Ya.
Kijana katika mbele zako kuna wapo wangapi? Wa kiume, wa kike?
Kwa mbele yangu mimi kuna wa kiume wawili, wa kike mmoja.
Wa kiume wawili na wa kike mmoja.
Ya.
Ah, vipi Aisha?
Hapo ndo mimi nafuatia sasa.
Wa kike ashaolewa?
Ashaolewa kitambo sana yani.
Ushakula mali.
Sana.
Blaza. Ndio maana sasa blaza, kama blaza, wewe unajishughulisha na nini hapa kwetu?
Hapa kambini Nyarugusu.
Yeah.
Hapa kambini nasema naweza yani mimi ni bosi.
Wewe ni boss.
Ya, mimi ni bosi. Maana mimi ndoto yangu kubwa sana hapa. Yani sitakagi kumfanyia mtu kazi. Ila mimi nilipambania vitu vyangu nikapata, yani mimi ni bosi tu.
Wewe ni boss.
Ya, anakuja kulipwa kwa wiki nalipwa ndugu yangu.
Kwa wiki unalipa shilingi ngapi kaka?
Ya. Ah, tuseme kwa wiki mimi nalipwa 100,000.
Ah, blaza una madili wewe.
Unyama tu, si unanielewa tena mimi.
100,000.
100,000.
Ah, kaka umetisha. Sasa hizi zinawakia blaza. Ah, zinagharamia kwa kichwa.
Ah, kawaida tu ndugu yangu, kawaida.
Ah, kaka. Ah, unawaka. Umeshine bro. Sasa blaza, tungetaka tufahamu vizuri kwa maana wewe unajishughulisha na kazi gani na wewe unapendelea kufanya kazi gani?
Kama jinsi ambavyo nimekuambia awali, yaani mimi sipendeli kufanya kazi yoyote ile. Unaona? Maana bosi waga na mambo yake kichwani mengi sana. Maana yaani sinaga kazi ambayo mimi naipenda, ila tu napenda tu mimi nalipwa.
Unalipwa.
Yeah.
Unalipwa bila kazi.
Bila kazi mimi naajiri watu kwenye kazi yangu bro.
Kazi gani sasa?
Ah, kazi yenyewe ndogo tu, na boda mbili kwa wanakuja kuripotia nyumbani pale.
Una boda mbili.
Yeah.
Umetisha. Sasa hizo boda mbili blaza, tunajua tajiri lazima atakuwa ameaswa kwa sababu atakuwa ameaswa kupata hizo hela za kununua boda nini. Natakiwa wewe utuambie kazi ambayo ulikuwa unafanya kabla hujafikia atakuwa na hapa bro.
Na boda. Ah, sasa unaelewa, mimi cha kwanza mimi ni mtu ambaye nilianzaga kupost toka zamani sana, na mara nyingi nilikuwa nikipata hela. So unajua ukishapata hela inatakiwa yani uitumikie ipasavyo. Sometimes yani wa vijana wengine sana hapa Nyarugusu, sawa? Kwa mfano una ndugu yako akutumia mfano 200,000. Sawa? 150,000 inaishia kwenye pombe. Sawa? Sasa unakuja yani unashindwa kujiongeza, unaweza ukafanya kitu hichi ili kufaidisha hapo mbele. Unaona? Unakuta pesa zote umezifanyaje? Umezimaliza kwa mazingira ambayo hayaeleweki. Sasa unakuwa unajutia tena, ndo watu ambao hawana akili.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba wanatumalizia pesa kwenye anasa.
Unaona?
Ah. Kaka.
Eh, kweli wanatumikia pesa ya anasa yani ndugu yangu.
Ah. Anasa wewe ukaona ufanye vitu vyako vya muhimu.
Ah, shemeji yako anasumbua hapa.
Shemeji. Ah. Kaka, shemeji yangu wapi huyo?
Ah, sasa nikisema eti nimtaje Maana ni wengi sana. Sasa hapo nitakuwa kama vile nawachonganisha.
Utakuwa unawachonganisha.
So unaona akituona hapa hivi, nani gaidi, kumbe ulikuwa unaojia afu unamtaja shemeji mwingine. Sasa hiyo inakuwa sio poa ndugu yangu.
So fresh.
Yeah.
Unyama lakini.
Unyama mwingi sana.
Sasa kaka, wewe kwanza kwa kuposti, ushawahi kuposti bidhaa ya shingapi na shingapi?
Kwa kuposti?
Yeah.
Kwa kuposti mimi tuseme au niseme hela nyingi ambayo nishagawahi kuziposti au
Mzigo ambao ushawahi kuposti kabla hujawa na hela, yani kipindi unaanza anza, unaanza kujitafuta. So unajua tajiri lazima ajitafute mpaka afikie hatua ya kujipata.
Yeah. Mimi nilianza kuposti nguo. Nguo niliposti nguo. Ila nilizipostia Kigoma hapo. Sasa unajua zikishaenda huko aga zina hela nyingi sana. Sasa ikawa ina kama faida vile inajirudia rudilia. Yaani mpaka nikafika hatua nikafanyaje? Nikanunua boda zangu mbili kama jinsi ambavyo nimekuambia. Kwa hiyo anakuja kunirepotia laki. Maisha yanaendelea ndugu yangu.
Maisha yanaenda. Sasa blaza, unajua kuna tofauti ambayo nimeona, maana tajiri waga siku zote wala style yake fulani, yes, tajiri ni mtu ambaye waga apendagi mambo ya bland bland nini. No, upo hivyo blaza, eh?
Sipo mimi mtu wa kawaida sana tu, unaweza ukaniona, unaweza nikachikana na wewe vizuri sana.
Alafu mimi nimezoea matajiri ni wale watu ambao wanakuaga na wana mambo bisho bisho, unakuta mtu ambaye ni mtu ambaye hapendelei sana mambo ya kuvaa vaa, unakuta ni mtu ambaye yupo kawaida tu bro, eh? Unaweza kutuambiaje kuhusiana na hilo neno matajiri ambao wanalitumiaga sasa hivi?
Kusani hilo neno hapo. Cha kwanza, yani naweza nikasema kwamba mwenye pesa hajionyeshi, sawa? Na ukiwa unajionyesha eti kama wewe una hela, basi wewe yani unajibrand tu. So unaweza nikachukua hata pesa za mtu mwingine hapo na miliki anakuambia mimi na hela hivi na hivi, kumbe sio za kwangu, kumbe nimefanyaje? Nimeazima, unaona? Lakini mwenye pesa hajionyeshi. Sawa? Mwenye pesa hajionyeshi kabisa.
Mwenye maana hajionyeshi.
Hajionyeshi.
Asa blaza. Anyway, wewe si tajiri.
Mimi sio tajiri she.
Blaza uliongea tajiri. Unajisusaje azi blaza? Wewe mwenyewe una brand, unaona? Kama una brand blaza, unafanya mambo ya ajabu ajabu. Unaweza kutuambia kuhusiana na mambo ulipoanza kazi, unaona? Ulipoposti mzigo wako wa kwanza, mzigo wa pili ilikuwaje?
Mzigo wa pili ni mzigo ambao umenipa kidogo mafanikio. Yeah. Ni mzigo ambao umenipa mwanga na ni mzigo ambao yani umenichangamsha akili, unaona? Ili tena niendelee kufanya kazi.
Kazi. Sasa kaka, anyway, unajua siku zote wanasemaga eti hela zinalewesha. Wewe hela hazijakulewesha kabisa.
Yani tuseme hela zishagawahi kunilewesha, lakini nilijifunza mengi tu.
Zilikuleweshaje kwanza?
So unajua tena mademu, anasa, vitu kama na hivyo.
Anasa. Nilijua tu. Anasa kaka lazima wachukue.
Kwa ukitaka kufanikiwe sawa? Yani tuseme kama wanasemaga eti kama yani ugumu wa maisha ni kipimo cha akili. Kwa mimi ni mwanzo sawa? Mwanzo nilijifunza, ina maana mwanzo yani nilienda vibaya sana. So nikajifunza, nikaona kumbe kufanya hivi na hivi na hivi inakuja kuwa hivi. Unaona? Na mpaka sasa hivi sitamani tena kutumia hela za anasa yani ndugu yangu.
Utamani kutumia anasa.
Bora ni yani kuliko kumuonga demu au kumpatia mtu pesa enda akanywe pombe. Bora nisaidie watoto yatima ndugu yangu.
Bora saidia yatima.
Yeah.
Sasa kwa kisi ushawahi kuona, ushawahi kusaidia watoto yatima wangapi?
Sasa nikisema eti yani hapo sasa nitakuwa kama vile sasa najitapa, lakini ni wengi sana tu ambao nishawasaidia wazee, ya vitu kama na hivyo ndugu yangu.
Wengi. Tungetaka siku moja unapokwenda kusaidia watoto yatima tushirikishe sisi na tuwe pamoja, kwa sababu wanamija wa One Day TV Online waone na wajue kweli bosi huyu kweli ana mambo yake kabisa. Utualike siku moja sina tuwe na wewe tusaidie watoto yatima kutoa msaada.
So kesi sana ila si namba yangu nayo utanicheki afu nitawaita tu, au tuseme kama juma ngapi leo?
Leo kama sikosei itakuwa leo Juma. Unajua mimi Kiswahili blaza wake kinanichanganya sana.
Basi Kifaransa.
Mimi nazoea Kifaransa. Leo siku ya 4 bro.
Siku ya 4 bro.
Yeah.
Tuseme siku ya Mungu nitawaalika ili niwafanyie hicho surprise.
Yeah.
Nisaidie watu mwenyewe, yani muwe pale mnaona she.
Zone ya ngapi blaza?
Hapo zone ya 5 hapo karibu hapo.
Zone ya 5.
Yeah.
Itakuwa saa ngapi? Asubuhi, mchana, jioni?
Jioni. Jioni ndo vizuri maana nataka watoto wale, unaona, wafurahie vitu kama na hivyo.
Jioni. Waga katika ukiwa unasaidia wazee wao wanapendelea kuwapa nini zaidi sana?
Kikubwa mimi huwa napendelea kuwapa pesa ndugu yangu.
Pesa.
Yeah.
Unaweza kugharimu kama kiasi cha shilingi ngapi wewe unagharamia kuwapa?
Yaani siona hata mzee ukishampata 5,000, unaona? Ni kitu ambacho anakishukuru sana ndugu yangu. Siwezi kama nikupe laki hivi na hivi, hiyo inakuwa sio poa.
Sio poa.
Yeah.
Sasa blaza, unajua ni mtu ambaye unasaidia wazee, unasaidia mayatima. Je, ungeongeaje kwa watu ambao wanajiweza au hawajishughulishi na kazi yoyote ile? Unawaambiaje?
Mimi naweza nikwambia watu ambao hawajiwezi. Cha kwanza wanasemaga eti yani anyway.
Nini hiyo kaka? Tuambie.
Yaani unaona hata kama ukiwa na hela nyingi sana, wanasemaga eti kilicho na mwanzo lazima kiwe na mwisho, sawa?
Ndio.
Sasa wasijikute sana eti kama ndo ameweza kila kitu, hiyo inakuwa sio poa. Maana unapozidi kusaidia mtu na ndo jinsi ambavyo unavyozidi kupata mafanikio.
Unaposaidia mtu ndio kusikili kazi unapokwenda unapata mafanikio.
Yeah.
Okay, anyway, blaza kama blaza, unajua wewe ni mtu ambaye ni mtu mkubwa hapa kwetu kambini ya Nyarugusu, unajua anajiita tajiri. Tajiri wa zone ya 5. Kama ni tajiri wa zone ya 5 blaza, tungetaka tuonyeshe maunyama wako kidogo tu katika simu yako siku moja inasomesha miamala mingapi?
Kwa siku moja nimekuambia mimi kwa siku, yani mimi na yani anyway, sasa au nataka nikuoneshe ile ambazo zipo kwenye simu yangu uone hapa.
Yeah. Tuoneshe blaza, onesha wana meja waone.
Haya, ngoja niingie M-Pesa hapa nikucheki wewe mwenyewe uone mazingira shi.
Pesa za One Day TV Online. Kwa ni makini kwa kuona mzigo wa tajiri wetu wa zone ya 5 anafanya maunyama sana, anasaidia wazee, anasaidia watu wa aina wengi na wengi zaidi. Na hapa katika siku ya leo tumemkuta hapo katika mazingira ya kiwanjani wanaangalia boli. Tajiri kama tajiri, unazungumziaje kuhusiana na boli ya leo?
Boli?
Yeah.
Boli ya leo hapa timu ambayo itakayofunga, japokuwa timu yetu inacheza hapo, lakini mimi sio mshabiki sana wa timu ndugu yangu.
Blaza, shilingi ngapi kaka?
1,100,000 na 775,000 hapa.
Kaka wewe unatisha. 1,177,000 siku moja imeingia.
Imeingia. Wewe mwenyewe si unaona anadanganya, Sio hela zote hizi hapa.
Nimeshaona hiyo kaka. Kaka imetisha kali kaka. Sasa zungumzaje kuhusiana hizo hela? Blaza kama zinaanza kutulewesha siku nyingine hapa bro.
Ndio maana mimi nawaambia hivi, mimi nawaalika sana tu. Kama siku ambayo mimi nimeizungumzia hapa, mje tu nitapigia simu na mtaenjoy ndugu yangu.
Tutaenjoy.
Ya, nitasupport sana kazi yenu sana hapa.
Vipi kuhusiana na watu ambao wanapenda anasa?
Watu ambao wanapenda anasa ni wale wajinga wajinga ambao hawajielewi.
Hawajielewi.
Hawajielewi ndugu yangu.
Lakini anasa si starehe.
Unajua kuna siku za starehe na siku ambazo sio starehe. Unajua hilo?
Kama siku gani na siku gani?
Siku ya sita na siku ya Mungu, hizo ni siku ambazo zinahitajika nanili ufanye starehe yako, sawa?
Yeah.
Ila siku ya kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya tano, hizo ni siku za kazi.
Ijumaa na Jumapili.
Unaona? Na kama mimi naweza nikawashauria tu wao wanajua siku ambazo za starehe na siku ambazo sio za starehe.
Kwa wanazingatia tu kazi ikiwa siku ya kwanza.
Sasa unakuta watu yani kuanzia asubuhi wanalewa, yani kila siku wanatumia pombe. Sasa hii inawaathiri sana ndugu yangu.
Unazungumzaje ya watu?
Hawa watu mimi naweza nikawashauria wao wanatumikisha starehe hizo siku ambazo nimezitaja hapo.
Wanatumikisha starehe kwa siku ambazo umezitaja hapo. Kwa mfano, anyway, ikakutokea una stress, unaweza ukafanya nini?
Nikipata stress, nikiwa na stress mimi naendaga kitandani nalala napumzika.
Yeah.
Finish.
Ukiwa na stress waga utumii kinywaji chochote kile.
Amna, mimi situmii pombe ndugu yangu. Nilishaga. Ila nishaga wewe tumia pombe lakini nikaona sio vizuri kutumia pombe. Yaani nilishaga kabisa.
Maana tumezoea wenye hela zao lazima wawe wakiwa na stress za kusumbuliwa na wanawake au mambo ya kazi yakamwingilia vibaya, lazima watumie kinywaji. Wana One Day TV Online, kwa mara kumzingira katika screen One Day TV Online, fanya subscribe, like na comment. Blaza hapa ametuambia kuhusiana yeye ni mfanyakazi, yeye alituambia ni tajiri yetu. La ametuambia yeye waga akiwa na stress waga atumii pombe kabisa, hata alikuwa anatumia hapo awali, sasa hivi ashaacha. Akipata stress anapumzika. Sasa Blaza, unazungumziaje wale ambao wanapata stress afu wanatumia kinywaji? Unazungumziaje?
Hao watu ambao wanafanya hivyo ndio maana nimekuambia ni watu ambao hawajielewi na ni wajinga sana kweli. Maana pombe siku zote pombe ni ibilisi mwingine sana anayekuja. Sasa pombe siwezi nikaamini kama pombe inaweza ikampunguzia mtu mawazo. Unaona? Pombe sio nzuri na yani nawashauri tu waache tu. Wachane na hivyo. Wakipata stress Yaani wakae sehemu watulie, wachunguze akili yao vizuri, afu mambo mengine yanaendelea.
Kwa hiyo unashauri achana na pombe.
Ya, waachane na pombe, lakini sio kutumia pombe. Pombe sio nzuri kweli.
Pombe sio nzuri.
Sio nzuri ya.
Kwa wale ambao kama Bakhresa, maana Bakhresa huwa tunamzoea akiwa anapata sources zake za madini akaingia vibaya, huwa kidogo anatumia kinywaji kwa sababu ya kutuliza akili na kutuliza stress. Kwa hiyo hiyo nao unazungumzia nao ni ujinga.
Na ndio maana hauwezi ukamkuta Bakhresa, sawa? Hauwezi ukamkuta Bakhresa anatumia pombe siku ambazo sio weekend. Nikisema weekend ni siku ambazo Hawafanyi kazi eh.
Si siku ambao watu hawafanyi kazi.
Unaona? Ila siamini kama anaweza kafanya siku, anaweza kafanya
Blaza umetisha.
Unajua tena nyama tembo. Unaona? Siamini kama kuna siku ambao anaweza kafanya yani akanywa pombe kwa siku ambazo sio siku za weekend. Unaona?
Uamini.
Siamini kabisa na hilo haiwezi likatokea kwa watu ambao wanajielewa. Sema wajinga wajinga inatokea huko.
Mbona mi Bakhresa friend wangu Facebook, wapi, YouTube, WhatsApp, TikTok, wote ni friend wangu. Unaua na wafuasi wake nio ni mafriend zangu, anachukua matukio yake. Bakhresa mi waga namkuta online sometime akiwa na success zake, huwa hapa anaposti sana anatumia vinywaji. Hata Jumatatu anafanya mambo kama hayo blaza. Kwa hiyo hilo nalo nazungumzia nao ni ujinga.
Mimi naamini hapo unadanganya maana
Sema tu blaza, mimi simu yangu haipo hapa, ningekuonesha.
Amna aweza kafanya kitu kama na hicho kweli.
Unaamini?
Naamini hivyo kweli.
Naamini tajiri mwenzako azifanya kitu kama hicho.
Ya, naamini kabisa. Maana matajiri tunajijua she.
Mnajijua.
Ya. Tunajijua. Kwa tajiri ambaye ana akili aweza kafanya hivyo.
Anaweza kafanya.
Na kama wewe umeona hivyo basi naye ni mjinga mjinga katika wale wajinga she.
Unamtukana Bakhresa?
Anyway, kwani ni nani?
Unamtukana mtu wa kawaida. Ila matajiri wao mnazidiana viwango vya hela blaza, eh?
Kawaida she, kawaida.
Sa blaza, unazungumzaje kuhusiana na watazamaji wa One Day TV na unazungumzaje kuhusiana na wazee ambao utawahudumia siku ya Jumapili, Ijumaa, unazungumziaje?
Mimi cha kwanza naweza nikapenda ambao watakayoniona wazidi kuwafuatilia na wazidi kuwasapoti. Ya, na kuhusiana na swala la wazee, nafikia mtakuja pale na mtafanya mengi na mtayaona. Ya, mtayaona ndugu yangu.
Unazungumzaje kuhusiana na One Day TV Online? Mwambie subscribe, like na comment. Mwambie.
Wasisahau kusubscribe na kucomment kwenye channel ya One Day TV.
Okay.
Hilo tu share.
Mambo vipi mtazamaji wa One Day TV Online? Asante sana ndugu mpenzi mtazamaji wa One Day TV Online. Yuko hapa Jero kama Jero kipenda niite Mr. Brand. Katika siku ya leo tulipiga ma story na blaza nani tena vile?
MG Pilato au unaniita Mamlaka Gaidi Pilato anaweza kujenga na kubomoa.
MB Pilato kipenda mwite Mamlaka awawe kipenda za kubomoa bro. Jina kali hiyo. Aliyoko nyuma kamera Sake kama Sake. Yuko hapa anashika mic Jero kama Jero. Okay, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.